Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimewaletea aina ya snack tamu sana, mtu yoyote anaweza kuifanya. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu, na bila kusahau snack aina hii lazima watoto watazipenda, yani ni tamu balaa. Tutahitaji maziwa ya uvuguvugu ambayo nimetumia half a cup ile 125 ml ile measuring cups, nikaweka sukari kijiko kimoja kikubwa na nikaweka hamira kijiko kimoja kikubwa pia. Unaweza kuweka nusu kijiko cha chai, yani unaweza kuweka kijiko cha chai hivyo, inategemea na sehemu uliopo. Mimi nimeweka hiyo kijiko kimoja ili iweze kufura kwa uharaka, lakini kama uko sehemu ya joto weka kijiko cha chai peke yake. Finika kwa takriban dakika 1 mpaka 2, weka chumvi kidogo kwa mbali vile, alafu weka margarine ambayo umeimelt kijiko kimoja kikubwa. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Chumvi kwa makini sana, usiweke nyingi, weka tu kwa umbali kidogo. Weka unga wako, na kwa upande wa unga nimetumia kikombe kimoja na nusu. Unaweza kupunguza na unaweza kuzidisha, lakini kuwa makini sana wakati unachanganya unga wako. Yaani ukiona kama kuna bado haujashikana vizuri, unaweza kuongeza maziwa, na kama umeshikana sana ongeza unga kidogo, ndio usiweze kuwa majimaji na usiweze kuwa mgumu sana. Unga unafaa uwe mlaini vizuri. Utachanganya hivyo kama ninavyochanganya mimi, alafu mimi nitakuwa naongeza maziwa kwa kando huku nikiendelea. Unaongeza maziwa mpaka upate unga wako sawa sawa, ama donge lako kama tunavyolihitaji. Kama hilo hapo kando langu liko tayari kama mnavyoliona. Sasa tutalifinika donge letu. Hii ni baada ya kukanda kwa takriban dakika 5, alafu unalifinika, unaliwacha kwa 10 minutes hivi, alafu utaendelea na hatua nyingine sasa ya kukanda vizuri. Tunaupatia unga yani muda wa kujivutavuta hivyo, yani wa kulainika ama wa kupumzika, wa kurest. Fungua unga wako ukikanda kama ninavyofanya wangu kama kawaida. Unafungua ukikanda ili ndio upande wa ndani pia uweze kulainika vizuri kama kawaida yetu. Na unga wetu uko tayari, hatukukanda sana, tumekanda takriban dakika 7. Kwa hivyo uko tayari, chukua bakuli lako, paka mafuta, paka pia juu ya unga, finika, wacha umuke vizuri kama unavyostahili. Na kama mnavyoona hapo, unga wetu umeshaumuka na umekuwa vizuri na umekuwa mlaini sana. Nyunyizia mafuta kwa surface yenye unatumia, alafu fuata maagizo, yani sukuma donge lako kulingana na uwezo wako. Usisukume sana likawa papuri, lakini pia halifai kuwa nene sana. Unaweza kusukuma ikaenda kama square vile ama circle, vyovyote vile, muhimu tu uwe umesukuma sana sana sana. Kama mnavyoona hapo, ndio donge langu niliweza kusukuma mpaka mwisho, lakini halikuwa nene na halikuwa lembamba sana. Mimi nimepaka peanut butter. Unaweza kupaka butter yani bila hizo njugu njugu, kila mtu ana mambo yake, lakini ukipaka hii utapenda sana. Mimi na hii nimependa, sijajaribu na plain butter. Kisha unapaka vizuri mpaka mwisho, na unaweza kuweka filling yoyote hiyo, ni kujaribu, sijawahi kujaribu na filling nyingine, lakini wewe ukijaribu niandikie hapo chini kwenye comment section umejaribu na nini ama na gani, then nami pia nitaweza kujaribu. Unakunja kama ninavyokunja hapa, kisha unakunja vizuri vizuri, alafu utafanya kama unasukuma mbele na nyuma ili uweze kushikana hapo mwisho, ili siweze kufunguka hapo baadaye. Sasa tutahitaji uzi kwa ajili ya kukatakata. Kuwa makini, ukishafunga kama hivyo, tumia nguvu zako zote zote yani ulizonazo ndio uweze kukata kwa haraka. Usijiburute burute, ukijiburuta basi utakata vibaya.
Girl, get in position. Girl, get in position. I don't know what I'm doing.
Kama mnavyoona zote tumeshazikata na ziko kama hivyo zilivyo, zimependeza. Utazifinika kwa muda wa dakika yani lisali moja, sio dakika, ama mpaka ziumuke vizuri. Ukiona zimeumuka basi utaendelea na hatua nyingine. Usizichome immediately, hakikisha unaziwacha ziumuke. Chukua pani yako, nyunyizia mafuta kiasi, mafuta hayafai kuwa mingi sana. Alafu utaanza kuzipanga hizo snacks zako moja baada ya nyingine. Tafadhali kama utazipatia jina, naomba uniandikie hapo chini, uniambie tunaweza kuziitaje hizi ama tuziite vipi. Hakikisha hiyo pan unayotumia ina mfuniko yake, na kama haina mfuniko wake basi tafuta kitu chochote ambacho utaweza kufinika, na unafaa upike kwa dakika 1 mpaka 3 hivi kwa moto mdogo mdogo, yani zinafaa zipate rangi nzuri, usizubae sana zitaungua.
Maanake siku hizi mimi najikuta naunguza unguza sana, kwa hivyo usizubae, ukizubaa tu utaunguza. Na usidanganywe na mtu kwa hizi haziivi eti ni mbichi, hapana. Hizi vitu zinaiva tena balaa balaa balaa. Ukishapata rangi kama hiyo upande wako huo, yani upande wa kwanza weka na upande wa pili. Hakikisha unapata rangi kama unayopenda. Alafu mafuta yako kuchafuka, hiyo usijali, ni kwa sababu ya hizo njugu njugu ndio nyingine zinatoka toka, lakini isikupatie pressure. Na hizi zinapendeza sana ukizila zikiwa moto. Utafinika pia kwa upande mwingine ama upande huo wa pili mpaka uive ama upate rangi unayopenda. Baada ya hapo utazitoa uziweke kando. Unaweza kuziserve zikiwa moto vizuri, ama unaweza kusubiri zipoe kidogo alafu ziserve. Hazifai kuwa baridi kabisa. Baada ya hapo utaongeza mafuta kidogo, alafu utaweka na zile zingine zilizobakia, alafu itakuwa mambo umeshamaliza. Yani kama zilivyo hivyo ziko tayari na zimeiva vizuri sana. Tafadhali kama umeipenda hii video na kuomba ulike, na kama utaijaribu hii recipe na kuomba ukishajaribu uniandikie hapo chini kwenye comment section. Je, umeipenda ama tunafaa tufanyeje ili tuweze kupata na sisi ideas zingine. Kama mnavyoona, mashallah zimelainika vizuri na ni tamu. Nilionja kidogo nikashindwa, nikaonja nikaonja mpaka nikamaliza. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel na kuomba usubscribe, ulike, comment na kushare. Ukishare unanisaidia sana kuweza kujulikana kwa wengine, na pia kama hauwezi kushare hii video unaweza tu kushare hiyo recipe ambayo umepata hapa, ndio itakuwa bora.